Naitwa Engineer Anthony Sanga, mimi ni katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Ya kimsingi tuko katika mkutano wa nne wa jukwaa la wadau wa maji, ambapo kimsingi tumekutanisha wadau wote nchini lakini pia na nje ya nchi. Kama ambavyo umeona tuna balozi wa Canada hapa nchini pia amehudhuria na baadhi ya washiriki kutoka Marekani na nchi zingine. Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuiwezesha nchi yetu kuishi kwanza bila na magonjwa haya ambayo sasa hivi imekuwa ikikabili sana dunia. Hapa Tanzania tunafanya mikutano kama hii na wageni umeona, na pia hata hawajavaa barakoa. Hii inaonyesha kwamba nchi yetu ni salama. Lakini la pili, kwenye upande wa maji ambalo Mheshimiwa Rais pia amekuwa akiliwekea mkazo hata wakati wa kampeni, amekuwa akiwaambia wananchi kwamba atafanya kila njia wananchi wote wapate huduma ya maji. Kwa hapa tumekutana tunajadili masuala ya maji, kuwezesha wananchi wetu wa Tanzania wapate huduma ya maji. Kwa hiyo jukwaa linaweka nafasi mahususi kwa wadau mbalimbali wa maji kuongea kwa uwazi masuala yoyote yanayohusiana na kuboresha huduma ya maji. Mpango mkubwa tulionao kama serikali kupitia Wizara ya Maji ni kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma ya maji, na ndio maana tumejikita katika kujenga miradi mijini na vijijini. Zaidi ya miradi 1423 tumeiongea toka mwezi wa sita, na sasa hivi tuna namba nyingine kubwa ambayo tutaitoa mwezi wa tatu, ripoti ya miradi ambayo imeongezeka. Lakini tunaamini katika kipindi hiki cha awamu ya tano, hasa sehemu ya pili, miradi mingi ambayo inaendelea kujengwa itakamilika, lakini kama kwamba haitoshi, miradi mingi mipya pia itajengwa kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata huduma bora ya maji safi na salama. Umeona hapa Dar es Salaam miradi inajengwa, umeona katika mikoa ya Arusha miradi mikubwa inajengwa, Tabora Igunga Nzega miradi mikubwa inajenga, na mradi wa Tabora Igunga Nzega sasa hivi tuna extend kwenda Tinde na Sherui, mradi ule ule wa Tabora Igunga Nzega. Lakini hivi karibuni tunataka tuanze kujenga mradi mkubwa wa maji kutoka kule Chemba kupitia bwawa la Farkwa kwa ajili ya wananchi wa Dodoma. Lakini kana kwamba haitoshi, pia tunajenga miradi mingine mikubwa katika ziwa Tanganyika, ziwa Ruvuma, amini mto Ruvuma na maeneo mengine ambayo kimsingi tuna vyanzo vya uhakika vya maji. Kwanza tuseme tunawashukuru wakandarasi kwa kazi nzuri wanazozifanya. Maeneo mengi miradi mikubwa inajengwa na wakandarasi. Lazima tuoneshe kwanza namna ambavyo tunawashukuru. Lakini pia tuwaambie katika wakati huo huo miradi inayojengwa ni lazima izingatie ubora. Miradi inayojengwa ni lazima ijengwe kwa muda ambao umepangwa, na miradi inayojengwa ni lazima ijenge kwa gharama iliyokusudiwa katika miradi. Kumekuwa na tabia miradi mingi inajengwa lakini haikamiliki kwa wakati. Sasa hivi tumekuwa wakali kuhakikisha kwamba kama mradi unajengwa na haukamiliki kwa wakati, basi sisi tunampokonya yule mkandarasi na kuzijenga wenyewe. Sababu kuna sababu wakati mwingine tunazivumilia, kama tumemcheleweshea malipo sawa. Lakini wakati mwingine mradi mkandarasi analipwa kwa wakati, kila kitu anapewa kwa wakati, lakini wakati mwingine amekuwa akichelewesha miradi. Hilo halikubaliki na Watanzania hawako tayari kusikia tu kwamba kuna mkandarasi, sijui kuna consultant, sijui kuna nani, wakati hapati huduma ya maji. Kwa hivyo kwa kweli katika hilo tunawaomba na tunawaelekeza wakandarasi wote nchini wanaojenga miradi ya maji wahakikishe kwamba miradi inakamilika kwa wakati.